Mingi tena, mi nitawachapa tu na hizo maswali zenu.
Niko na swali. Swali tu. Swali kidogo tu, bila hii fasihi ikamiliki. Labda tu niulize, umesema ya kwamba tarehe 10 tuko pale kwa hoteli tunafanya Zawadi Band wanafanya kitu kubwa sana pale. Kidogo nirejee kwa interview pale, umesema ya kwamba kwa ulifurahia sana kwa sababu ulimeet mwenye ulikuwa unataka kumeet pale, ndio maana ulikuwa over, ulikuwa umeenjoy sana pale.
Sana spirits
The same same person atakuwa pale Zawadi Band date 10, utaperform ama utamelt hiyo siku?
sita, spirits zitakuwa, yeah.
Niwaulizeni, mkiwa mjaonana na mtu
Mtu
who has a special place in your heart or someone you are fond of in a very long time, ukimwona sasa after that long time, usikiangi furaha?
Utafeel fit?
Exactly.
So in short, all feel fit kupatana na Oga Obinna.
Oga Obinna,
Si ndivyo hivyo na try kusema.
Alright, mara ya pili mtapatana date 10
Aibu na akuje.
pale kwa show. Itakuwaje pale
kwa sure
Sasa si mkuje tuone, tukujeni tuone.
ukiperform pale? Imagine sasa, ngoja, imagine sasa utakuwa unamperformia live.
Alafu hiyo siku ndio mtajua kama kuna kitu ama hakuna, mkuje mjione.
Wallahi.
So umeweka kwa store, hiyo day itakuwa moto. Wow.
Hii ni mbaya.
So hiyo day, hiyo the 10th of April pale Pan Africa, hiyo show ya Zawadi Band. So are you gonna unveil something special?
Definitely, like the precise times and dates of when this so comeback is going to be happening, because I'm sure people are expectant. As much as kuna emotion mingi na udaku mingi yenye mnapenda sana, Miss P is Miss P at the end of the day. I have to do what Miss P does, which is music at the end of the day. So,
So it's gonna be something very special that day, really amazing.
Oh.
Kuna swali?
Yeah, swali ni mingi. Si tukatizia hapa hivi. Tarehe 10 pia tukiwa pale. Wacha mimi niulize na Kiswahili kwa sababu wengi wetu tunajua Kiswahili.
By the way, hata before uendelee,
Aha.
somehow, some way, I asked huyo mtu mwenye mlikuwa mnauliza kama anaweza kuja tu surprise.
Nani huyo? Sema tu.
Mseme jina.
Sema tu jina.
Waite taba
Sema tu jina.
Mwenye tumeimba na yeye hizo wimbo na perform,
Nani?
Anaitwa
Oh, na anaitwa nani?
Anaitwa
kwani hamumjui?
ulimsahau.
Hiyo ni
Tulimsahau.
Mtaje.
shida yenu. Sasa mwende muangalie wimbo zangu hizo zenye nitaperform hiyo siku, mi sijui.
Mtaje. No, Willy Pozze ama nani?
Ah, ni Willy Paul.
Ah, ni Willy Paul, ni Willy Pozze.
Kama ninyi mnaona niyo ni sawa.
Hiyo ni Willy Pozze.
Huyo alisema atapatikana hiyo siku, na si ati juu hakuwa anataka kukuja, lakini ako na mambo ingine hiyo siku alikuwa amepanga na it was too impromptu. So he wanted to be there but he won't manage.
Na sasa nikuulize Miss P, now hii ni personal. Nikuulize tu, how do you expect huyo akuje na pia maybe ameona video wewe na Oga Obinna pale. Jamani, hata kama ni mimi.
Sasa si ndio nawaambia mkikuja hiyo siku ndio mtaona everything unfolding. Juu mnafikiria mnajua sana.
So Willy Paul, do you think Willy Paul amejam?
Mi sijui. Maybe ndio maana ananiambia kuna vitu zingine ndio asikuje, but sijui.
Oh, amecatch.
Mi sijui.
Eh?
Mi sijui. Mbona akaachi?
Lazima anaweza catch ile video imeenda.
Ah, niko na swali tu hapa.
Kwani tuko na
Kama unaweza mpiga live on camera, umuulize itakuwaje
Sina
But it,
kama atakuja.
namba yake, niliblock, nikadelete, nikatupa.
Wait.
you deleted Willy Paul's contact?
Mwambie Obinna ilikuwa jokes tu.
Mwambie Oga Obinna ilikuwa ya jokes.
I'm joking, by the way. We are not in bad terms, but
But si unaweza mpigia tu live tu.
I can't.
Ungempigia tu live on camera,
I can't.
Kama hata pick nini tumwache tu.
welcome Zawadi.
I can't.
Try tu.
I can't.
Why?
Because I can't. Because I don't want to.
But if you guys were in good terms, why not?
Obviously mtu akupigia tu kiolela olela.
Muinvite tu date 10.
Mu invite tu.
Si mi nishamuinvite, personal invite.
Muinvite live on camera.
Live.
Tulishamuinvite ile siku tukiwa na nyinyi pale.
Tena tena.
Ungemuinvite live on camera at least pia fans wake
Na mnanisumbua by the way.
Huh?
waweze kufika. We are sorry for that.
Mnanisumbua. Si nimewaambia sifanyi na sifanyi.
All right. Hey.
Tushafanya turudi. Na mimi nimefanya personal yangu na amekataa, so
Swali ya mwisho kutoka kwangu, labda ndo nisikusumbue tena.
So, okay.
Tarehe 10 pia, tarehe 10 pia pale ndo tutakuja kujua a new you, vitu unataka kuingia pale kufanya, utatuelekeza mwelekeo wa industry kama unataka kusema hii ni mwisho wangu wa kufanya mziki ama itakuwa mwanzo mpya kwako, kwa sababu watu wengi ndio wanaongoja tarehe 10 pale Zawadi Band pale.
ya mwisho, okay. Exactly.
Labda utuambie.
Hivyo venye tu umesema, umeshajijibu. Hivyo venye tu umesema. Hivyo.
I knew you were exactly.
Exactly, hivyo ndivyo kutaenda.
Alright.
Wakuje wajione.
All right. So as we wind up the show, during that show hiyo on 10th of April, apart from Oga Obinna kukua pale, umesema Willy Pozze maybe atakuwa, tuko na other artist wenye pia wataperform pale, wenye watakuwa pale kwa show.
Si wakuje waone. Ni surprise, so ni mkuje muone. Mbona ni spoil the surprise factor ndio mkose kukuja, mkwe mnajua ni huyo atakuwa, ni huyo atakuwa. Hata huyo huyo mwenye mnataka niseme jina yake anaweza jisikia acha ni wa surprise leo.
Na ikuwe boom.
So ndio mkuje muone.
Niko na swali. Ya manake sasa usharudi kwa industry, yani usharudi kwa muziki. So tuna expect collab zipi na wasanii?
Kama gani?
Makolabo hivi.
I haven't thought about that because nimejulikana sana na makolabo na I didn't think it was for the benefit of Miss P's brand. So nataka kwanza kuja tu solo. Kolabo zitajileta tu baadaye, but for now I just want to concentrate on Miss P first. Yeah. Like I need people to embrace Miss P individually, nisikuwe tied to other brands. Ati kila saa ni kolabo kolabo. So yeah, and my hope is you will embrace that. Yeah.
Manake nimeuliza hiyo swali manake tuliweza kuona Steve Simple Boy comment akasema anataka kufanya collab na wewe.
Sitabidi hizo kolabo zimetulia. Zimetulia tu for now, yeah. Because I want to build a very profound, concrete brand for Miss P. And that cannot happen if I'm just doing collabos. And I think it's something that goes without saying. It's a strategy that every artist knows is very important for brand building. So collabos for now are not the best idea. Mahali brand yangu iko sahi, it's not the best idea for now.
Right.
At least for the next 2-3 months.
Right.
Yeah.
Jambo lako la mwisho kule to your fans.
Tukifunga tu ya mwisho, hii ni ya mwisho, ni fan ameuliza lazima tu nini pale. Umeongea na manager kutoka utoke kwa Obinna, your manager Sitati.
Sinaambia mimi hajaniongelesha, so sijui kunaendaje. But kazi lazima ifanywe, so
Hajakupigia? Tangu hiyo?
tunaongea, but hizo mambo ya hiyo siku ndo nasema hatujaongea.
Oh. So ni sisi una force issues.
Nyinyi ndio mna force issues.
Sawa, tunashukuru.
Tunashukuru. Maybe kama kuna jambo lolote ya kuongeza, then we appreciate.
The love, the attention, the support I'm getting from TikTok, nataka muipeleke the same same. Nataka hizo views, hizo following zitranslate to Instagram na Facebook pia. Because I'm like, it's not moving as fast. TikTok is inaenda kama steam. I'm like, what is happening?
Mbaya.
Mna scroll to TikTok kwani?
Miss P.
Yeah, I need you on Instagram too, and I need you on Facebook as well.
Miss P, hivyo. Wow.
Alika watu date 10.
Na nitashinda nimeimba hiyo wimbo. Ni kesho kutwa, hiyo date 10 mnasema ni kama ni kesho kutwa.
Ni kesho kutwa.
We only have tomorrow.
Tomorrow after.
Yes, we only have one day. Hata nimepost tu a few hours ago. We only have one day to go. So please come. And there's a lot of surprise. Oh, trust me, hata mimi mwenyewe najua niko karibu kukua surprise.
Wow.
So you come, you all be surprised and we enjoy that night. Yeah.
Wow. Thank you so much, Miss P. I really appreciate kukupata, kilikuwa ngumu kidogo juu ya hiyo kitu.
Thank you too. Mimi lazima tu mnitafute kama shilingi. Mkinipata tu virahisi tena, kuna venye value ita, I have to, lazima nitafute.
Karibu ulikuwa unahepa juu ya hii
Lazima niringe kidogo.
That's why vile nimekupata hivi, we had to dig.
Mnanibombard na hizo maswali kubwa kubwa, mnaniweka kwa hot seat.
We had to dig in. We had to dig in because story ilikuwa noma sana na bado inapepea kule. So hata wewe umeona.
Okay. Nimeona.
So I appreciate na nimeshukuru sana.
Thank you too very much.
But I hope you're going to talk to your manager Sitati moving forward.
Unajua mi namrespect sana, so akibring up, of course tutai address. If not, tunaendelea na kazi.
But I hope you guys are in good terms.
Sasa hapo ndo sijui, nakwambia sasa mimi ni business tu nafikiria, mambo ya ma feelings hizo mimi sitaki kujua.
Ish.
Right?
All right. So guys, thank you so much. Of course, I've been your host Walter Wanyes, na hapa hivi tumekuwa na Nairobi Receipts and Fagilia TV mwenyewe, na tumekuwa na Miss P, tumekuwa tukibonga tu on what has been really trending pale mtandao, and of course wako na show kesho kutwa, that is on 10th pale Pan Africa opposite Integrity, au sio? Kuja buy fund, I mean buy tickets, ndio? Ticket ko pale,
Kuna ticket sasa na kuna till number yenye nimeweka kwa bio zangu za social media.
tickets. Yeah. Wow, wakuje wabuy na muingie pale on 10th. Mambo itakuwa imewaka. Of course akona mambo mengi sana, ma surprises kibao.
And something else, I'm sorry.
Okay.
Kama uta manage kulipa hivyo online, wanaweza lipa pia pale kwa entrance. So hiyo isiwa hold back ama isiwa prevent, isikuwe kama setback ya kukosa kukuja hiyo siku.
Wow. Sikuwa kama setback. Setback, yeah. Wow, amazing.
Yeah.
That's a good term, setback.
It really is.
Wow, thank you so much. I appreciate it. So guys, bye. See you next episode. Bye for now.